Leo tumepokea Kamati ya Mawasiliano, Ardhi na Nishati ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar kuja kwa ajili ya mafunzo ya mfumo ambao sisi tayari tumeanza kutumia, na kamati hiyo imeongozwa na Mheshimiwa Yahya Abdalla ama almaarufu Mamba. Amekuja na wajumbe wa kamati hiyo, lakini vile vile wameambatana na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na kuna mengi ambayo yamezungumzwa na wenzetu nao wapo katika taratibu za kuanza kutumia mfumo wa kidijitali kule Zanzibar kwa ajili ya kufanya land administration ambao sisi tayari tumefanya vizuri sana hasa kwa Dar es Salaam, na sasa tume roll out Arusha na Dodoma, na tunaenda nchi nzima. Tutaenda Mwanza, tutakwenda Tanga, tutaenda Mbeya na maeneo yote ya nchi hii. Kwa hiyo wenzetu walikuja kujionea yale mafanikio ambayo tumeyapata sisi, lakini vile vile na changamoto tulizozipitia ili na wao wasipitie changamoto zile wakati wanaanza na mfumo wao. Kwa hiyo ni mengi majadiliano yamefanyika, lakini vile vile na wataalam sasa wetu watakaa wa pande zote mbili za muungano ili kuweza kuendelea mazungumzo hayo, lakini sisi tumetoa commitment kwamba tutatoa wataalam wetu ambao wamesanifu mfumo wa e-ardhi na walioshiriki pia na waliokuwepo wakati wa usanifu wa IRMIS ambao ilikuwa inatumika Dar es Salaam waweze kwenda Zanzibar kukaa na wenzetu wataalamu wa kule kusaidia katika usanifu wa mfumo wa Zanzibar.
Hivi karibuni tunategemea kuanzisha mfumo unaitwa LARIS. Na mfumo kama ni mfumo si jambo dogo, inakuwa ni mkubwa kwa sababu mfumo huo unakwenda kupima ardhi yote ya Zanzibar. Nikisema Zanzibar naunganisha ni Unguja na Pemba. Tutakwenda kupima kupitia huu mfumo. Kwa hivyo mfumo ule utakwenda kuingia taarifa za uthamini, taarifa za utambuzi, taarifa za umiliki wa ardhi na taarifa za upimaji. Kwa hivyo tumeona ni vyema kamati wameshauri kwamba tuje, na wao wameshauri kwa sababu wao ni wasimamizi wa wizara kama alivyosema kamati ya mawasiliano, ardhi na nishati. Kwa hivyo wameona ni vyema bora tuje kutafuta uzoefu kwa wenzetu na lengo kwamba ule mfumo tukenda kuanza, kwa sababu kitu kipya mara nyingi huwa na changamoto. Kwa hivyo ili hata tukenda kuface zile changamoto zisiwe kubwa, na lengo ni mafanikio.
Wito wangu kwa Watanzania ni kwamba kwanza jiridhishe pale unapoenda kutaka kununua ardhi kwamba umiliki wake upoje, ujiridhishe kwa nyaraka, lakini sio tu umiliki wake ukoje, kwenye town plan ya eneo husika ama matumizi bora ya ardhi kwenye kijiji husika ni yepi, kabla wewe hujaenda kuchukua eneo hilo. Na utapopata nyaraka, pata hata nakala ya zile nyaraka, basi tembelea ofisi yako ya ardhi iliyo jirani, wakuangalizie kwenye mfumo, wakuangalizie kwenye faili kuna nini, kama huyo muuzaji ndio muuzaji sahihi na kadhalika. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania ambao mimi naita ni wateja wetu wakubwa wa Wizara ya Ardhi ni kuhakikisha unajiridhisha na umiliki wa ardhi kabla hujatoa fedha yako kuweza kununua ardhi hiyo.
Katika hili sisi kama kamati tumeyachukua yale yote mazuri na tuna imani tunaenda kuyafanyia kazi kupitia katika mradi wetu wa LARIS kule Zanzibar. Zanzibar ni kisiwa kidogo ambayo takwimu yake kila siku inaongezeka ya watu wa matumizi ya ardhi, lakini matumizi ya ardhi pia yanaongezeka na eneo ni dogo. Kwa hiyo manake sehemu yetu ndogo ya ardhi ya Zanzibar katika kutafuta njia ya kuepusha migogoro ambayo inakabili hivi sasa hivi, manake lazima tupange vizuri, lakini tuyatambue maeneo yetu vizuri na kuyathamini ili yale maeneo yenyewe pia yawe yana thamani ambayo itakaolingana na matumizi sahihi. Kwa hiyo tumechukua, tunaenda kuishauri sekta inayohusika na matumizi ya ardhi ili iweze kutumia ardhi katika njia iliyokuwa sahihi, bora na yenye ufanisi kwa kupitia huu mfumo wa dijitali.